Imani yetu kwamba kila mfanyakazi ana mkataba wake, na maadamu ana mkataba wake, basi huo mkataba utakuwa unaelezea hizo terms and conditions za mkataba. Tafsiri yake ni kwamba kwa jinsi ambavyo ulivyolielezea, tafsiri yake ni madai kama itakuwa kweli, maanake sina uhakika na hicho ambacho umekizungumza, na ofisi yangu pia haijapata official communication yoyote kuhusiana na hicho unachokizungumza, lakini kama itakuwa kweli, tafsiri yake ni kwamba ni jambo la madai, na maadamu ni jambo la madai kwa mujibu wa kanuni zetu. Sasa nikijibu swali lako la msingi, kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia na kuendesha ligi, mchezaji anapokuwa na madai na klabu yake ama na mwajiri wake, kimsingi kama atakuwa amepata taratibu zile za ndani za kiofisi, tafsiri yake ni kwamba baina ya mchezaji na hiyo timu ambayo umeitaja, kama watakuwa wameshindwana sasa na anaona kwamba hakuna namna ambavyo anaweza akapata haki yake kiutaratibu, mchezaji anapaswa kuiandikia barua kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Anapoiandikia barua na kuzungumza mazingira aliyokutana nayo kulingana na maslahi yake ambayo yameainishwa kwenye mkataba, kamati sasa inakuwa na jukumu la kuweza kuwaita pande zote mbili kuwasikiliza, na baada ya kuwasikiliza wanatolea maamuzi.
Naam.
Lakini itoshe tu kusema kwamba sofa kama taasisi yangu, kwa maana bodi ya ligi, bado haijapata mawasiliano yoyote katika hicho ulichokizungumza. Kwa hiyo kama kipo pia, hata kama kipo kiutaratibu, kinakwenda katika kamati ile ya sheria na hadhi ya wachezaji, ndio wenye jukumu la kuzungumzia na kutatua migogoro ya wafanyakazi ambao wanahudumika katika tasnia hii ya
Madai yaliyopo ni ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans kuhusiana na mchezaji Aboutwalib Mshery, na si madai ya mchezaji akidai Young Africans. Kikubwa ni watu wanataka kuangalia kwa kanuni zilivyo, pengine kuna hatari yoyote ya upokonywaji wa alama hapa kama mchezaji atakuwa limetokea jambo kama hili.
Okay. Scenario ndio ile ile, scenario inabaki ile ile tu. Ikitokea kwamba kuna mchezaji ana madai na klabu yake, ama klabu kwa klabu zinadaiana, bado mwisho wa siku hilo swala litakwenda pale kwenye ile kamati ya sheria, litajadiliwa, pande zote mbili zitaitwa, litajadiliwa, and then baadaye kamati itatoa maamuzi kwa msingi wa kusikiliza hoja zote mbili kutoka kwa wahusika. Kwa hiyo bado aliondoi utaratibu, utaratibu utabaki ule ule kwamba kama Mtibwa kama ulivyosema anaona hajalipwa haki yake mpaka hivi tunavyozungumza, kwa hiyo Mtibwa wana jukumu la kupeleka hilo shauri katika kamati ya sheria, na kamati ya sheria watalipokea, wataziita pande zote mbili, watawasikiliza, and then baada ya kuwasikiliza watatoa maamuzi.
Almas Kasongo huyo CEO wa bodi ya ligi akinyosha maneno kabisa kwamba utaratibu uko namna gani.